إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وأخرج الإمام مسلم حديث القدس عن أبي ذر رضي الله عنه قال الله تعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tutafufua waliokufa, wanaktubu ma qaddamu, na tunaandika yale walioyafanya watu walioyatanguliza katika matendo yao, wa atharahum, na pia Allah amesema anaandika athari yao walioiacha nyuma, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu na kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi, amekidhibiti katika lauhil mahfuz. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi al-Qudusi akinukuu kutoka kwa Mola wake, hadithi Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika si vinginevyo haya matendo yenu, uhsiha lakum, yanahifadhiwa kwa ajili yenu nyinyi. Faman wajada khaira, mwenye kukuta kheri, falyahmadillah, basi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta kinyume na kheri, fala yalumanna illa nafsahu, basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, aya hii nimeitanguliza mbele yenu, na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ukumbusho kwangu na kwenu juu ya matendo tunayoyafanya, ambayo katika khutba zilizopita tulikuwa tukisisitizana juu ya matendo hayo, tukahimizana juu ya ikhlas katika kuyafanya hayo matendo. Sasa miongoni mwa yanayotokea kwa mtu anapofanya matendo, afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaandika na anahifadhi. Allah anasema kwenye Qur'ani, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tutafufua waliokufa. Katika kipengele hichi cha aya Ahlul ilm almufassirun wametafsiri kwa tafsiri aina tafsiri mbili tofauti, lakini zote maana ni sahihi. Tafsiri ya kwanza ametaja al-Imam Ibn Kathiri, Allah amrehemu, inna nahnu nuhyi al-mauta ay yawm al-qiyama, siku ya kiyama Allah atafufua waliokufa, na sisi ndo tunaamini hivyo. Tutakapokufa Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutufufua tena na kutuhesabu na kutulipa tuliyoyafanya. Kisha akasema al-Imam Ibn Kathir, wa fihi isharatun, na katika aya hii kuna ishara ila anna Allah ta'ala, juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhyi qalba man yasha'u min al-kuffar, Allah subhanahu wa ta'ala anafufua moyo wa anayemtaka katika makafiri, alladhina qad matat qulubuhum bidhalala, kafiri ambaye au makafiri ambao nyoyo zao zimekufa kutokana na upotevu. Fayahdihim ba'da dhalika ila alhaq, Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza baada ya hapo wakafuata haki, kama qala ta'ala ba'da dhikri qaswati alqalb au qaswati alqulub, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema baada ya kutaja aya inaelezea watu kuwa na nyoyo ngumu, ahlul kitab, awalam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum, mpaka mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala akafuatiliza akasema, i'lamu, fahamuni, anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, hakika Allah anafufua ardhi, anaifufua ardhi baada ya kuwa imekufa. Qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun, hakika tumebainisha kwenu nyinyi aya zetu ili mtie akili. Al-Imam Ibn Kathiri katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mfano kama ambavyo anafufua ardhi baada ya kuwa imekufa, hivyo hivyo Allah anafufua nyoyo za watu waliokuwa makufar au watu waovu zaidi baada ya kuwa zimekufa na kufuru na upotevu. Hii ni maana ya kwanza katika maana ya aya hii. Maana ya pili ni ufufuo wa siku ya Kiyama. Al-Imam Sa'di rahmatullahi alayhi anasema, ay nab'athuhum ba'da mautihim linajzihim ala al-a'mal. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu baada ya kuwa wamekufa ili awalipe kutokana na matendo yao. Zote hizi ni tafsiri mbili sahihi. Allah anasema inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tutafufua waliokufa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika yale walioyafanya. Anasema Imam Saadi, min alkhairi washar, Allah anaandika yote anayofanya mja katika matendo ya kheri au ya shari. Wa huwa a'maluhum allati amiluha wa basharuha, nayo ni matendo yao ambayo wameyafanya wao wenyewe na wameyabashiri, yani mtu amefanya mwenyewe. Fi hali hayatihim, na katika hali ya uhai wao. Unapokuwa hai ukifanya amal, Allah subhanahu wa ta'ala anaandika matendo, yanaandikwa, ima umefanya kheri au umefanya shari, Allah subhanahu wa ta'ala anaandika. Allah akaendelea kusema wa atharahum, Allah anaandika na athari yao, wa hiya atharu lkhairi wa atharu shar. Allah anaandika athari ya kheri na pia anaandika athari ya shari, yale ulioyaacha baada ya kufa kwako katika matendo yako. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuyaandika na kuyadhibiti. Ikiwa ni ya kheri utapata kheri, na ikiwa ni ya shari utaendelea kupata shari. Allati kanu humu sababu fi ijadiha, athari ambazo huyo mwanadamu, hao wanadamu wamekuwa ni sababu, wewe umekuwa ni sababu ya kupatikana matendo hayo. Fi hali hayatihim, katika hali ya uhai wao, wa baada wafatihim, na baada ya kufa kwao. Wa tilka al-a'malu allati nashaat min aqwalihim, na yale matendo yote ambayo yametokana na kauli zao. Kauli ulizungumza ikazaa matunda na matunda, ikiwa ni ya kheri Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kukulipa, na ikiwa ni ya shari pia Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kukulipa, na wewe umeshakufa huko kaburini. Wa af'alihim, na matendo yao, wa ahwalihim, na hali zao. Fakullu khairin amila biha ahadun minan nas, kheri yoyote ambaye ameifanya yoyote katika watu, bisababi ilmi al-abdi wa ta'limi, kwa sababu ya elimu, mfano elimu ya mja na kusomesha kwake, Wa nushihi, na nasaha zake, au amrihi bil ma'ruf, au kuamrisha kwake mema, au nahihi anil munkar, au kukataza kwake maovu, au ilmun au da'ahu anhu almutaallimin, au elimu ambayo ameitoa akaiacha ikawa ni wadia, akawaachia wale aliowasomesha, au fi kutubin yantafi'u biha fi hayatihi wa ba'da mauti, au katika vitabu ambavyo ameandika watu wakanufaika katika uhai wake na baada ya kufa kwake. Au amila khairan min salatin, au mtu akafanya matendo ya kheri katika sala, au zaka, au akatoa zaka, au sadaqa, au akatoa sadaka, au ihsanin, au akafanya wema wote. Faqtada bihi ghairuhu, wakaja kufuatiliza watu wengine, lakini asli yeye ndo ameanza na kheri hiyo, kisha wakaja kufuatiliza watu wengine kwa kumwiga yeye. Au amila masjidan, au mtu huyo akajenga msikiti, au mahallan min almahali allati yartafiqu biha an-nas, au akajenga sehemu katika sehemu ambayo watu wananufaika nayo, akajenga hospitali, akajenga katika sehemu za kheri, jambo lolote ukajenga ukaeka ikawa ina manufaa kwa watu. Wama ashbaha dhalik, na mfano wa hayo, fa innaha min atharihi allati tuktabu lahu, hakika haya yote ni katika athari ambazo ataandikiwa mja baada ya kufa kwake. Wakadhalika amalu shar, na vile vile anapofanya mtu shari, Allah subhanahu wa ta'ala anayaandika na anayadhibiti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni tafsiri, ameitafsiri aya hii al-Imam Saadi Allah mrehemu, akielezea aya hii Allah anasema wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah anasema tunaandika yale walioyafanya watu. Umeyafanya duniani, umeswali, Allah anaandika, yanaandikwa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kuna waandishi watukufu wanafahamu yote tunayoyafanya. Na pia baada ya kufa kwako kuna baadhi ya amali kama umezifanya amali hizo, ikiwa ni za kheri unaendelea kupata ujira hali ya kuwa uko kaburini, na ikiwa ni ya shari pia unaendelea kupata madhambi hali ya kuwa uko kaburini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa wenye kuacha athari za kheri. Alhamdulillahi ala ihsani washukri lahu ala tawfiqihi wa imtinani والصلاة والسلام على عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه أما بعد. Maashara almuslimin, tunaendelea kukumbushana kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tunafufua waliokufa, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na kwa hakika tunaandika yale watu wanaoyafanya katika matendo, wa atharahum, na pia athari zao wanazoziacha nyuma baada ya wao kufa. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi katika lauhi mahfudh, katika matendo ambayo yenye kubaki, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema anaendelea kuyaandika na ujira unamfikia mtu kaburini. Ni yale aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha mata ibn Adam, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amalu, matendo yake yote yanakatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Akataja jambo la kwanza, sadaqatun jariyatun, sadaka yenye kuendelea. Mtu akafanya jambo likawa faida yake inaendelea, au ilmun yantafi'u bihi au yuntafa'u bihi, au elimu ambayo watu wakanufaika na elimu hiyo, au waladin salihin yad'u lahu, au akaja akafa mtu akamwacha mtoto mwema ambaye akawa anaendelea kumwombea dua, au anapofanya ibada ujira wake unamfikia mzazi wake kaburini.
Na pia ametaja Anas bin Malik hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameitaja al-Imam al-Bazzar hadithi Anas bin Malik anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sab'un, mambo saba, yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi, anakwenda nayo ujira wake, anakwenda nayo mja kaburini, ujira wake unaendelea kupatikana na hali ya kuwa mja yuko kaburini baada ya kufa kwake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja moja baada ya lingine. Man allama ilman, yule mwenye kufundisha elimu, elimu yenye manufaa, ukawafundisha watu sala, ukawafundisha watu tauhid, ukawafundisha watu shirki waweze kuiepuka, ukawafundisha sunna wakawa wanaifuata. Ilmun au allama ilman, au akaifundisha elimu, au ajra nahara, au mtu akatengeneza njia ya maji, akawafanyia watu wepesi, akawatengenezea njia ya maji. Wakatafsiri ahlul ilmi ni kutengeneza mifereji kwa ajili ya watu, maji yawafikie na wanufaike nayo watu. Au hafara bi'ra, au mtu akachimba kisima, watu wakawa wanapata maji wanakunywa. Ujira wake unaendelea, na hata akifa mtu ujira wake anaupata kaburini. Angalieni katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea mtu mmoja katika Bani Israil, mwanamke alikuwa anatembea akapatwa na kiu jangwani katikati, akashuka akanywa maji. Alivyopanda akakuta mbwa yuko juu ya maji, juu ya kisima, analamba mchanga kutokana na kiu. Yule mwanamke akatoa, akashuka chini, akavua kiatu chake, akampandishia maji, akamnywesha. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fashakara Allahu lahu faghafara lahu, fashakara Allahu laha faghafara lahu. Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru huyu mwanamke na akamsamehe madhambi yake, akamnywesha maji mbwa. Mtume anasema katika kila ini bichi kunapata ujira. Ni mamoja anayenufaika ni kafiri au ni Muislamu, mtu anapata ujira kwa kuchimba kisima, watu wakanufaika na maji hayo. Au gharasa nakhla, au akaotesha mtende. Wakasema wanachuoni umetajwa mtende kwa sababu ndio mti mzuri zaidi na mtukufu zaidi. Mtende mtu akaotesha watu wakanufaika, lakini unaingia aina yoyote ya mti watu wakanufaika na matunda yake au na kivuli chake. Atakapokufa mtu watu wakaendelea kunufaika, Allah subhanahu wa ta'ala anamfikishia thawabu yake kaburini. Au bana masjida, au mtu akajenga msikiti kwa mali yake au kwa nguvu yake au kwa ushauri wake au kwa rai yake, kwa hali yoyote katika hali, ukawa ni sababu ya kupatikana nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ujira wake, watu watakaposoma Qur'an, watu watakaposwali, watakapofanya ibada mbalimbali, watakapohifadhi Qur'ani kwenye msikiti huo, ujira wake unaupata hata kama umekufa huko kaburini. Allah subhanahu wa ta'ala anakufikishia ujira wake. Haiishi hapo tu, bali yaumul qiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu fil janna baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti akawa anatarajia uso wa Allah, anajenga akiwa ni mukhlisan lillah, anatarajia thawabu kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea mtu huyo nyumba peponi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matendo ambayo ujira wake anakwenda nao mtu kaburini baada ya kufa kwake. Au warasa mushafa, au mtu akarithisha msahafu. Na katika baadhi ya mambo hapa, mfano ajra nahran au hafara biran au gharasa nakhlan au bana masjidan au warasa mushafa, au mtu mwenye kurithisha msahafu. Ahlul ilm wanasema ni mtu mwenye kuweka wakfu. Mtu akanunua msahafu akaweka watu wakanufaika nao, kila atakayesoma harfan min kitabillah akipata ashar, naye anapata ashar. Na ikiwa atakufa na msahafu utaendelea kusomwa, au mtu akahifadhi kwa msahafu huo, naye anapata ujira wake hata akiwa kaburini, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Au taraka waladan yastaghfiru lahu baada mautihi, au mtu akaacha mtoto mwema akawa anamuombea msamaha baada ya yeye kufa. Unaacha mtoto mwema anaswali, anasoma Qur'an, anafanya ibada. Wewe mzazi, hata kama umekufa, ni mamoja huyo mtoto amenuia au hajanuia chochote, ujira wake unaupata baada ya kufa kwako. Na ni katika watu ambao watashangaa yaumul qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atafufuliwa mtu siku ya kiyama, ataangalia hataona katika maovu yake chochote, na anajua amekufa, aliacha madhambi. Atamuuliza Allah, anna hadhi, vipi, kuna nini, mbona sielewi? Allah atamwambia biduai waladika salih, hii ni kwa sababu ya dua ya mtoto wako mwema ulimwacha duniani. Anaendelea kuomba dua huko kaburini, Allah anakusamea anakusamea mpaka inafika siku ya kiyama huna dhambi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo mtu ananufaika nayo baada ya kufa kwake. Kila mtu aangalie ataacha nini, akaunti yake endelee kusoma hali ya kuwa yeye yuko kaburini. Watu wanakusahau, lakini Allah hatosahau juhudi yako. Na katika yenye kuendelea pia, haiishii kwenye kheri tu. Ni kweli unapofanya haya mambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ujira wake unaendelea, lakini wa bilaks, na kinyume chake, kuna baadhi ya shari ukizifanya dhambi yake inaendelea ila yaumil qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah Jarir bin Abdullah al-Bajali, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kufanya katika, mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri, falahu ajruha, atapata ujira wake, wa ajru man amila biha min ba'di min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a, bila ya kupunguziwa katika ujira wake chochote. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na mwenye kuanzisha jambo baya, fa alayhi wizruha, atapata madhambi yake. Wa wizru man amila biha min ba'd, na uovu na madhambi ya wale watakayoyafanya hilo alilolianzisha yeye baada ya kufa kwake, hatopunguziwa chochote katika madhambi hayo. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud anasema, la tuqtalu nafsun dhulma, haitauliwa nafsi yoyote kwa dhulma duniani, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, isipokuwa atapata yule mtoto wa Adam wa mwanzo yule aliyemuua ndugu yake dhambi katika damu ya hiyo itakayomwagwa kwa dhulma. Kwa nini? Li'annahu awwalu man sanna alqatla, yeye ndo wa mwanzo aliyehuisha, aliyoanzisha jambo la kuua kwa dhulma. Dhambi yake inaendelea, inaendelea na inaendelea. Ni hatari, ni hatari ndugu zangu katika imani. Na pia angalia baadhi ya umam, kaumu ya Lut. Kaumu ya Lut wanaambiwa na mtume wao, atatuna alfahisha ma sabaqakum biha ahadun min alalamin, hivi mnafanya uchafu ambao hakuwahi kukutangulieni yoyote katika viumbe. Walianzisha sunna mbaya, haitotokea, hatofanya yoyote uchafu huo isipokuwa wanapata madhambi yake, kwa sababu wao ndio wa kwanza kuanzisha uovu huo, ndio wa kwanza walioanzisha jambo hilo, watapata nasibu katika madhambi yanayoendelea katika uchafu huo. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wameanzisha. Ni shari. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watu waangalie kile unachokifanya, angalia thamari yake, angalia athari yake mbeleni, kuna nini? Nabiullahi Ibrahim baada ya kulingania tauhid, baada ya kufundisha watu tauhid, kutahadharisha watu na shirki, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie awe atajwe kwa kheri na watu watakaokuja baada yake, aache athari nzuri, japo ni katika manabii waliokataliwa kabisa na watu wake.
Allah ananukuu kauli ya Ibrahim akimuomba Allah, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na kuomba Allah, hii dawa niliyoifanya iwe na athar, nitajwe kwa wema na niombewe dua na watu watakaokuja baada yangu mimi. Ni nani leo asiyefahamu juhudi aliyofanya Nabiullah Ibrahim? Kwa sababu ni kheri, aliacha kheri, aliweka misingi ya tauhid, watu wakaenda na msingi huo. Innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Aliwaambia watu wake, niko mbali na mnachokiabudu, yale masanamu. Akamwambia mimi siabudu hayo, la ilaha, siabudu hayo miungu yenu, illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, isipokuwa aliyoniumba mimi yeye ndo ataniongoza. Illa Allah. Akaweka msingi wa kalima tauhid. Allah akamwambia waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Neno hili Allah akalifanya ni lenye kubaki milele na limebaki, lakini ni msingi aliuweka Nabiullah Ibrahim. Allah alimpa ni wahi kwa sababu ni nabii wa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha ni mafupi, ni leo ni kesho, ni baada ya muda tutakufa. Tujitahidini kuacha athari ya kheri. Kila mtu aangalie kwenye maisha yake, hivi akifa leo kitu gani kitaendelea kumuingizia faida yake? Kama unavyopenda kwenye biashara yako uendelee upate faida na zaidi, ni sawasawa uwepo au usiwepo. Hakikisha kwenye amali zako za kheri na wewe una nasibu, una sehemu. Hata ukidondoka leo watoto wakakutupa wasikuombee dua, una kitu cha kukuingizia thawabu na utajivunia nacho na utafaidika nacho utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiishi duniani mkiwa na pia ukaja kufufuliwa mkiwa, huna amali yoyote ya kheri. Kwa ndugu zangu, watu wajitahidi, watu wajitahidi. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, kifo ni mlango na wote tutauingia mlango huo. Ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru. Anaendelea anasema, natamani mimi ningefahamu baada ya huo mlango nitakuta nini. Hili ni ubeti wa shairi aliandikiwa mtu naye akajibu akamwambia, faddaru jannatu naimi in amilta bima yurdhi lilaha fa in asaita fannaru. Utakayekutana nayo huko ni pepo ya milele utakapofanya yenye kumridhisha Allah. Wa in asaita fannaru, na ukimwasi Allah utapata moto. Ukifanya yenye kumridhisha Allah na yakawa yanaendelea, ujira wake ni mkubwa zaidi. Na ukafanya yenye kumwasi Allah, yenye kumuudhi Allah, na madhambi yake yakawa yanaendelea, hatari yake ni kubwa. Bora ya yule aliyefanya dhambi ikaishia hapo kuliko mwenye kufanya dhambi ikawa inaendelea milele na milele. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na madhambi, ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqimis salah.